Hapa studioni tuko nao David Mulwa ambaye ni mmoja wa watu ambao wamepitia janga katika maisha yake. Atakuwa anatueleza janga lilikuwa lipi, maisha yamekuwa vipi. Pia tuko naye Joel Mathenge ambaye naye janga lake lilihusu kumpoteza mke wake baada ya ndoa ya miaka 8. Atakuwa anatueleza ilikuwaje. Pia tuko naye mwanasaikolojia Julia Juma ambaye atakuwa anatupatia tu zile hatua ambazo watu hupitia na jinsi ambavyo mtu anaweza kupambana na hali hiyo kwa muda mfupi ikilinganishwa na wengine ambao wanachukua muda mrefu. Atakuwa anatueleza tofauti zinazofanya wengine kusonga mbele na maisha katika muda mfupi, wengine wanatumia muda mrefu. Atakuwa anatueleza ni vipi wanaweza kufanya hivyo. Tukianza na wewe David, hebu tueleze tu maisha yako yalibadilika mwaka gani na ilikuwaje?
Asante sana Mashirima Kapombe. Kwanza wacha nitoe shukurani kwa hii fursa ya kuwa katika kituo chenu, na pia tukumbuke leo wale ambao waliweza kupoteza wapendwa wao, tunatoa pole pia. Na shukurani kwa sababu mambo wanafanyika bila mtu yote kujua. Tuliamka asubuhi, hiyo ilikuwa mwaka wa 2002, ilikuwa Alhamisi saa kama 12, tulikuwa tunaenda kwa shamba sehemu za Kiserian, na wakati tulipokuwa tukirudi nikiwa na mama na kijana wangu, tukakuwa na ajali ndogo. Anafikiria wakati huo mama aliona kama kwamba ajali itakuwa kubwa sana, na muda ambao ulichukua ni kitu kama sekunde tu, mama akanyamaza na akaweza kunilalia na akalalia mtoto wake. Tukaongea na yeye, mam, ni shida gani? Tukiangalia macho natoa machozi, na hatimaye nikaamua kwa sababu ajali haikuwa inahusika kitu mbaya, nimkimbize hospitali. Niliweza kumpeleka hospitali ya Nairobi na akalazwa. Madaktari waliweza kufanya kazi yao, na hatimaye nikafahamishwa kwamba amepata kiharusi, kwa lugha ya Kimombo ni stroke. Lakini kwa wakati huo sikuwa naelewa stroke ni nini ama kiharusi ni nini, na maisha yakaanza sasa wakati wa kungojea kama atapata nafasi ya kupona ama aponi. Aliweza kukaa kwa hospitali kwa muda wa miezi kama 6, na hatimaye akatoka kwa hospitali akaweza kupata nafasi ya kuongea polepole. Manake madaktari wale ambao walikuwa wanahusika walisema kwamba alipata kitu inaitwa aphasia, ambao ni kukosa kuongea. Hatimaye akiwa kwa nyumba, manake aliweza kupata nafuu, akaweza kupatwa tena na kiharusi cha pili. Wakati huu tukamrudisha hospitali akiwa ana nguvu ya mikono na ana nguvu ya kuongea na ana nguvu ya kutembea. Sasa ikachukua muda kama miaka kama 5 akiwa katika wheelchair. Na tukaendelea tu kupitia hospitali kuona madaktari, kuona wale ambao ni wataalamu wa physiotherapy, wengine ambao wanahusika na speech therapy, na tumeendelea kutoka mwaka huo. Sasa ni kitu kama miaka kama 16 tukiwa tunatibu mama, na tunashukuru kwa sababu neema ya Mungu imetosha, na tunaendelea tu kumtibu mpaka wa leo anaendelea vizuri.
Na saa hii hali yake iko vipi? Bado anatumia ile wheelchair ama anaweza kutembea na kujifanyia kufuata maisha yake ya kawaida kama vile ilivyokuwa miaka 16 iliyopita?
Nikubali nishukuru Mungu kwa sababu ukimwangalia wakati huo na wakati huu kuna tofauti, manake sasa anaweza tembea baada ya kuwa kwa wheelchair kwa muda kama miaka 6. Kuongea hawezi akaongea vizuri, lakini anaweza toa neno moja, pengine anaweza niita jina, aite mtoto wake. Na tunashukuru Mungu kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo anaweza fanya kwa wakati huu, lakini hajafikia kiwango ambao anakuwa independent. Lazima tu tuwe karibu, manake ukiwa huwezi ukaongea na una nguvu, manake mkono mmoja wake wa kulia hauna nguvu na mguu pia unakuwa na shida kutembea. Lakini tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Naam. Joel, na wewe kisa chako ilikuwaje mpaka mke wako akafariki?
Okay, asante sana, ni vyema kuwa hapa. Kisa changu kilianza late last year. Mke wangu Dorothy alikuwa akifanya ile test tu akapata kuna uvimbe Katika titi la kushoto, na alipoenda for scan akapatikana kuna kitu inaitwa cysts. Hiyo ilikuwa mwaka uliopita 2017. Alafu baada ya hapo ilikuwa November, by December kuangalia tena tukiwa tunasherehekea Krismasi, uvimbe ulikuwa umeshapotea. Mwaka huu wa 2018 uvimbe ukarudi tena hapo Januari ikienda kuisha, na after some time tulienda tukaona daktari, akaenda akaambiwa ya kwamba ataenda for something that is called a surgery, yani kutitiwa, kufanyiwa upasuaji wa titi. Tukiwa tumeongoja hiyo siku ya appointment, uvimbe uliendelea kuongezeka na tulishauriwa ya kwamba ni vizuri pia kupata opinion nyingine kutoka kwa daktari mwingine. Hapo ndio tulienda kwa hospitali ya Kijabe. Kuna madaktari walio ustadi wa kutibu wagonjwa hao. So after wamefanya tests wakapata kwamba alikuwa na imeendelea ikakuwa saratani. So walituhimiza ni haraka haraka tuende tutafute matibabu hapa Nairobi. So tuliweza kuenda kwa hospitali ya MP Shah na wakatusaidia, lakini walituambia lazima tufanye tests, further tests ili tujue imeendelea mpaka wapi. By then ilikuwa imefika March, mwezi wa tatu mwaka huu. Na alipoendelea kupatiwa matibabu hali yake iliendelea kuzorota, na by April tulipomlaza katika Avenue Hospital for the second time, by April, mwezi wa nne tarehe 27 alituaga.
Ilikuwa muda mfupi sana kati ya wakati ambapo mlivyogundua kuwa ana matatizo hadi wakati ambapo alifariki.
Ilikuwa
Wakati huo wewe kama mume wake ulikuwa katika hali gani?
yeah. Kwa sababu naweza sema kwa sababu mimi tuna imani na tunamtazamia Mungu. Tulikuwa watu wa imani mimi na yeye na so katika hali hiyo kitu cha kwanza mtu anaangalia ni ya kwamba iko wapi imani yako, kuna faith kwa Mungu. So tulikuwa tumeshikilia ile imani ya kwamba Mungu atamponya. Hata tulikuwa tumefikiria ya kwamba janga litakuwa hivi vilivyo sahihi. Lakini katika hiyo hali ni ya kwamba unajivumilia na unajikakamua kama kiongozi wa nyumba ili uweze kuensure ya kwamba familia yako iko sawa. So saa zile aliambiwa yuko mgonjwa, nilimwambia tu tuombe na tukaambia pia kikundi cha kanisa watuombe pia, na tuliendelea kushikilia imani tukipata pia matibabu, lakini alienda hivyo. Na Mungu ametupatia hiyo grace na hiyo imani, kwa sababu kitu kama hiki kikitendeka saa zile mpendwa wako hayuko, ni kitu haujawahi experience before. Yani nitakaa hivi na hivi, lakini kuna vikundi mbalimbali zimetusaidia kama kwenda counseling, na pia kuna wazazi pia, kuna kikundi cha kanisa kinachopia tusaidia kwa maombi, na pia marafiki wamekuwa pia wakitusaidia. Kwa hivyo ni katika hali tu ya kumtumainia Mungu, kwa sababu hiyo ndio imani tunashikilia katika hali nzuri ama katika hali pia zisizo nzuri. Yeah.
Julia, wote wawili wanazungumzia sana ile imani kwa Mungu, lakini sio kila mtu ambaye anamwamini Mungu. Kwa wale ambao hawana hiyo imani, huwa wanawezaje kujinasua kutoka kwa hali hii ya uhuzuni wakati ambapo wanapatikana na janga?
Asante. Tunaona kwamba vile ambavyo wamesema kuna wale ambao wana imani kwa Mungu. Na pia kuna wengine ambao wana ile tunasema support system. Labda ni jamii ama vile ambavyo amesema washauri ama tunasema personality. Unajua kila mtu kuna vile maumbile Mungu amemuumba. Kuna watu ambao wakiwa na shida atajinyamazia. Kuna ule mwingine hata nyamaza, ataenda azungumze na mtu aweze kusaidika. Kwa hivyo Imani lazima mtu atakuwa nayo aidha kwa Mungu ama kwa watu wengine. Lakini kama vile hawa wamesema ni Wakristo, kwa hivyo wanaamini kwamba imani yao yatoka kwa Mungu.
Na ukisema kuwa kuna wale wengine ambao huwa wana wepesi wa kuzungumza, kuna pia watu ambao hawapendi kusikiza. Wakati ambapo mtu ana shida, basi wanaona huyu kila siku anazungumza mambo ambayo ni ya huzuni, mbona asisonge mbele? Unaweza kuambia nini watu kama hao?
Hapo ndipo basi mshauri huingia. Sisi kazi yetu ni kusikiza. Mtu anapokuja kwetu anazungumza, anatuelezea, kwa sababu kuna ile unapozungumza unatoa ile huzuni ama hasira na usaidia. Kwa mfano ukikasirika, ukijinyamazia, unaona kitu hicho kinakusumbua, ndio hiyo basi.
Kinakuuma.
Lakini ukizungumza waona ni kama mzigo ambao umekuondoka. Kwa hivyo ni vyema watu watafute ushauri, kwa sababu mshauri yuko pale kukusikiza.
David, kuna zile hatua ambazo wengi hupitia. Kwanza kabisa kuna wale watu ambao hukataa, wanahisi kama hii haikupaswa kunitokea mimi. Wewe ulipitia wakati kama huu?
Asante, nasema ni kweli kwa sababu kibinadamu ni ngumu sana ikiwa umeishi na mke wako miaka kama 18 na jambo kama hili lifanyike. Unaingia kwa nyumba, unaketi na unafikiria jambo litafanyika vile mambo ilikuwa ikifanyika. Ile inaitwa self denial. Unatembea na watu unafikiria mke hako lakini ako nyumbani. Lakini kumbuko ya kwamba hakuna jambo lolote litatendeka kwa binadamu bila Mungu kujua. Kuna wakati nilikuwa naangalia Mungu, what I call personal conversation. Namuuliza ni kwa nini ulitenda hili? Mimi ni Mkristo. Lakini ikaendelea kunikumbusha kwamba kupitia Biblia tunaambiwa kwamba my grace is sufficient. Lakini binadamu lazima aelewe kwamba kuna uchungu. Unaamka asubuhi, kuna jambo ambao mke alikuwa akifanya. Una watoto wachanga, manake wakati nilikuwa na watoto wote watatu walikuwa lower primary. Mtoto ule wa mwisho alikuwa standard 2. Na yeye kwamba anakuuliza, dadi, umefanyia mami nini? Ni nini imefanyika kwa mami? Na kumuelezea ndio aelewe kwamba mamake ni mgonjwa, manake hawezi akaongea, mkono wa kulia ufanyi kazi, mguu ufanyi kazi, hawezi akatembea, lazima umbebe kutoka kwa chumba mpaka kwa chumba, lazima umweke kwa wheelchair. Inakuwa ni jambo ngumu.
Na watoto sasa, ulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakusaidia katika kuwalea hawa watoto, kuwatayarisha kabla ya kwenda shuleni, ama ulikuwa unafanya wewe mwenyewe?
Hali hiyo ni ngumu kwa sababu wale ambao ni wasaidizi ambao tunapata hapa Nairobi unakuta wanakaa pengine mwaka mmoja ama tuseme nusu mwaka, pengine anaenda. Lakini nashukuru Mungu tuliweza kupata mama ambao aliweza kutusaidia kwa muda mrefu. Lakini ukumbuke ile kazi mama alikuwa akifanya haiwezi kafanywa na mtu mwingine. Na kwa hivyo lazima hata wewe uamke mapema ndio ushughulike kupeleka watoto hospitali.
Naam.
Kama ni mambo ya nyumba ushughulike na yao. Vitu ambao kuwa unafanya hapo awali uanze kujifundisha. Inakuwa actually is a new beginning.
Joel, kwako wewe ilikuwa rahisi kufika katika huo wakati ambapo unakubali kuwa sasa mke amefariki, umeachwa na watoto wadogo, itabidi usonge mbele na maisha? Ni nini hicho ambacho kilikufanya uhisi kuwa sasa itabidi tuendelee?
Asante sana. Katika hali hii hata unapoishi siku zinaendelea kuenda mbele. Kwa hivyo ni jukumu langu, nilijiambia jukumu langu niweze kujikakamua ili niweze kuwalea watoto wangu, kwa sababu watoto wananiangalia mimi kama mzazi, kwa sababu mama yao hayuko wakati huu. Kwa hivyo vile nilifanya, nilijipatia nguvu na pia kwa kuencouragewa na pastors na watu wa kanisa, familia, nikasema nitajikakamua ili niweze kulea watoto wangu ili niwapatie pia hope, kwa sababu hata mimi kama naenda through hii process ni kitu ambacho you are not prepared, lakini kwa sababu Mungu yuko na ile imani yangu iko kwa Mungu, nikamwambia nipatie nguvu na pia kulea watoto, na haijakuwa rahisi, lakini kwa grace ya Mungu imekuwa, kwa sababu unaambia watoto mama yao yuko, tukiomba wanasema yuko mbinguni, wanamwambia yuko mbinguni, na imekuwa process, naweza sema Mungu amekuwa ndani yetu. Kwa hivyo Mungu akiwa na ukiwa na pia friends na pia ukiwa na washauri, inafanya kazi inakuwa rahisi kidogo.
Ni rahisi wakati ambapo ulikuwa unajaribu kuwaeleza watoto kuwa sasa mama yao hayupo tena?
Vile sisi mimi nilifanya ya kizazi tulicho saa hii si vile mtu alikuwa anaambiwa zamani, sijui bibi mama ako hapa na pale. Ni vizuri kueleza watoto ukweli.
Wana miaka mingapi?
Wa kwanza anaitwa Jewel Jata, yuko miaka 7, na wa pili huyo ni msichana, na wa pili ni mvulana anaitwa Jordan Jamba, yuko miaka 4.5. So tulienda nao, niliamua tuende nao through the whole process, kutoka kuona mama yao tukimlaza pale, tulimzika, na kweli wanauliza maswali, wanauliza mama yuko hapa, yuko chini ya ardhi, yuko hapa, na unaambia Mungu akupatie ile hekima ili uweze kuambia ameenda mbinguni, kwa sababu hiyo ndio imani yetu, na hatuwezi tupa imani mbali katika saa zile tuko na challenge. Lakini pia kwao tumekuwa tukienda through now process, tukiomba pale jioni kabla ya kukula dinner, tunaomba na wakiuliza maswali naambia Mungu akupatie ile hekima wajibu. Lakini pia hao wamekuwa wakijistamihili pamoja, tumekuwa tukipatiana nguvu.
Julia, huwa lazima kila mtu apitie hizi stages ama hizi hatua za kukataa. Unakataa, unahisi kuwa hii haikupaswa kunitokea mimi, kisha ifike wakati uwe na hasira useme mbona imenitendea mimi, kama vile David alikuwa anasema kuwa yeye ni Mkristo, amekuwa akifuata zile kanuni za dini hii, kwa nini aweze kupitia kitu kama hichi? Huwa lazima kila mtu apitie hizo hatua ndio aweze kufika ule wakati ambapo anasema sasa nimekubali, ninaweza kusonga mbele na maisha.
Okay. Basi hatua huwa ni tano kwa kawaida, lakini hatua ya kwanza ambayo ni kukataa, denial, hiyo kila mtu lazima apitie. Manake jambo linapotokea hautaamini, utajiuliza kwa kweli hii haiwezi kutendeka. Kisha tuna ile hatua ya pili tumesema hasira. Alafu kuna ile sasa kujizungumzia, lakini si lazima kila mtu apitie mpangilio huo wote hadi kukubali, kwa sababu tumesema inategemea. Kuna ile personality tumesema, kila mtu ana personality tofauti. Hatua ya kwanza denial, ndio kila mtu lazima apitie hiyo. Kisha utafikiria, mbona imenitendekea? Mungu umekuwa wapi? Vile unaona Mulu ametuambia yeye ni mfanyikazi pale kanisani, anahudumu, anauliza Mungu, nimekutumikia miaka hii yote, kwa nini mimi?
Kwa nini umeniacha?
Kwa nini umeniacha? Pia waweza kuwa na hasira, labda huu mgonjwa wako alikuwa hospitalini kama vile Joel, ama daktari kuna jambo lingine ambao wangefanya, ama we mwenyewe nilikosea wapi hadi mke wangu akafikia pale.
Wangefanya.
Lakini hatua zote si lazima kila mtu apitie kutoka hatua ya kwanza hadi ya tano, mahali sasa utakubali kwamba jambo hili limetendeka na mimi sina la kufanya ila kukubali na niendelee na maisha.
Na katika hiyo ambayo kuna wengine huenda wakakwamia katika hatua moja. Sasa hao mnawasaidia kivipi? Kwanza akiwa amefika katika ile hali ambayo ana hasira, ana hasira na kila mtu, anaangalia labda tungekuwa tumefanya jambo hili ama tungekuwa tumefanya jambo hili, huwa mnawasaidia vipi? Mnawanasua kutoka hatua hiyo ili waweze kusonga mbele?
Kama vile awali tulisema kuzungumza ni muhimu sana. Unapoenda kwa mshauri, unazungumza, unatoa ile hasira yako. Tuko na tunasema skills tofauti ambazo sisi hutumia kuweza kuwasaidia watu wanapokuja kwetu ambao wana majonzi ama wamepoteza ama wamefiwa. Kwa hivyo ile utaalamu tuko nao, kuna vile tutawasaidia waondoke katika ile hali ambayo tunasema stagnation ili waweze kuendelea na maisha. Ndiyo.
Lakini pia kuna marafiki mara nyingi ambapo wanashindwa watakwambia nini. Wameshafika, wamekuwa na wewe, wamekwenda na hiyo safari yote hadi ukaenda labda ukazika, wametoa mchango, wamekuambia pole. Sasa ikifika hapo kuna wengine ambao wanashindwa sasa wafanye nini. Pia wanaona heri wakae kando, wakupatie muda pia wewe uweze kupona mwenyewe. Hiyo ni sawa kumwacha mtu awe peke yake kwa muda fulani?
Wakati umepatwa na majonzi ama umepoteza, kumbuka ni kama kidonda. Kidonda hakiwezi kupona kwa siku moja.
Ni hatua ama ni process. Na support kutoka kwa jamii ama marafiki ni muhimu. Ndio hautaniambia, lakini kuwa pale nami wakati nahisi nina huzuni, nitapata mtu ambaye anaweza kunikumbatia, anielezee ni sawa. Kuwaona watu pale umtia mtu moyo kwamba sijaachwa peke yangu, niko na wenzangu wananisaidia.
Moyo.
Na pia kama vile ambavyo huyu ametuambia Joel, watu wa kutoka kanisa, unajua wakija wataomba, watu watakuwa pale wanakupatia changamoto kwamba itakuwa vyema. Kwa hivyo hata kama hamtamwambia chochote, ni vyema muache aweze kupona, lakini kuwa pale ni muhimu.
David, huo muda wote baada ya hiyo ajali kutokea, watu walikuwepo hiyo miaka yote 6, miaka 12, miaka 16?
Nafikiria vile Julia ameelezea ni kweli ya kwamba katika hali ya binadamu na kuwa na marafiki, wanakuwa marafiki wakati ambao mnaweza saidiana. Kuna relationship wakati huo, lakini utakumbuka kwamba sasa mama ni mgonjwa, ile contribution pengine alikuwa akifanya kwa marafiki zake haimo. Wengine walikaa na wengine wakapotea. Lakini nakumbuka kwamba wale ambao walipotea walipotea kwa sababu fulani, na wale ambao walipotea wakapotea na Mungu akaleta wengine. Lakini kumbuka kwamba marafiki wanaweza wakapotea, lakini Mungu hatakuacha kamwe. Mungu hakutuacha kamwe katika hiyo hali, tungali tunatembea na yeye, na nina hakika kwamba hata jambo kama hilo likitendeka na uhusike kuangalia jambo lingine ambalo limetendekea marafiki, kama rafiki yangu hapa Joel, yeye aliweza kupoteza mke wake, mke wangu hako, na Mungu anaweza lete jambo kama hilo katika familia yako ili wengine ambao wako huko nje waweze wakafaitika, waweze wakasema hakika mimi nilikuwa najihurumia, kumbe kuna wengine ambao wanaenda kupitia mama ngumu kuliko mimi.
Naam. Joel, mara nyingi wanaume huonekana kama watu ambao hawazungumzi sana. Wewe kwako ilikuwa rahisi kwenda kuweza kuzungumza ili kuweza kutoa ile hisia ya huzuni na hasira ili uweze kusonga mbele?
Mi mwenyewe si mtu nazungumzanga sana. Apart from saa zile niko mbele ya kikundi kwa sababu ya ile uongozi niko nao, lakini ni watu nilikuwa na marafiki wengi, ndio walinipatia ile ushauri, wakaniambia ni vizuri uende uone mshauri ataweza kusaidia katika hiyo process ya huzuni, na imenisaidia sana kwa sababu ule mtu aliniambia hivyo ni pastor katika kanisa pale nashiriki, na pia mwenzangu mwingine anaitwa Mwasa aliniambia ni vizuri uende uone mshauri kwa sababu ataweza kukupeleka hiyo process. Na nilijiuliza is it a must, ni kweli, lakini nikajikakamua nikasema wacha tu niende. Na vile nilipata ni ya kwamba mshauri ni mtu very important kwa sababu ako na ile ustadi ama ile ujuzi ya kuweza kuku take through the process. Na anakuambia unajihisi aje, ni nini, uko na hasira, unaweza lia hapa, ya unafunga macho, nieleze ni nini unafikiria, ni mawazo. So anaweza kukupeleka through your process. Na ningependa kuambia kila mtu ambaye mpendo wake hayuko ama anaenda through a tough situation, ni vizuri apate mshauri ili aweze ile inaitangwa ku unwind, ile unajitoa hiyo kile kilicho moyoni, kwa sababu hakuna mtu ana prepare kitu kama hii ya, hata mimi sijawahi fikiria inge happen kwangu, lakini Mungu yuko na hiyo imani na pia hiyo support system ya wazazi na vikundi na marafiki wameweza kunisaidia kujimudu.